Two Wrongs Podcast. Okay, now mapenzi inayumba. Ni dalili zipi hizo tunataka kupitia? Yaani ukuwe keen sana, step by step. Usijipate uko kwa ngori tena. Step by step. Ukiona inafanya hivi, sha jihepa, jipe shughuli, si ndio?
Eh,
Okay, sasa tunataka kuangalia ni dalili zipi wale ambao wako kwenye mapenzi, wale ambao wenye wako kwa uhusiano. Mmekuwa mkifanya hii love yenyu kwa muda mrefu sana, alafu inafika mahali unajipata ni kama mambo yamebadilika, si vile ulivyokuwa umeyazoea ama si vile mimi kibinafsi nilivyokuwa nimeyazoea na mpenzi wangu. Niko hapa na anaitwa hebu tupe introduction.
Mr. mwenyewe Mr. Frederick,
Eh,
tuko pamoja hapa hivi kwa podcast, tunasema mambo yanayo pendekeza maani azini mapenzi inayumba. Moja mwenzangu ni kwamba mawasiliano inadhoofika hapo,
mawasiliano yani mazungumzo
mazungumzo unapata si kama awali kwa kitambo.
yana yana reduce kabisa.
Kitambo yana reduce.
Eh,
Kitambo mlikuwa mnaongea vizuri, mnasikilizana, lakini sasa hivi huyu anaongea hivi, we mimi sishiki mambo yako, unapata mazungumzo nayo imeenda chini, unapata hata mwelewani, huyu nakwambia hivi haunielewi, upati nini, yaani ni madharau bado inaingia bado
mhm, mm, mm. Sasa tunasema mazungumzo kama yanadhoofika na madharau pia yanaingilia kati.
Eh,
Sasa kama labda uko na permanent wako alafu sasa ghafla bin vu unaona like hapa hakuendaki vizuri, so cha kufanya ni gani? Imedhoofika bana, nimekuja nimepiga simu haijashikwa.
sasa unajua sasa hiyo inaenda ile stage ya penzi sasa inakatika juu nakupigia simu ushiki, nakuambia ufanye hivi au ufanyi.
Eh, eh, eh,
Sasa unaona hapo madhara yenyewe inajitokeza, unapata sasa hapa hakuna kutoheshimiana.
eh,
So ni heri wewe uende, mimi nishike zangu, wewe shika zako.
mm. Na kuna ile situation yenye inakuanga hivi, yani niko deep kabisa, yaani hata ukiniambia enda zako siezi, I'm in deep, najua tu huyu eh, hata kama imedhoofika, at least nijaribu kurudisha huu uhusiano. Sasa kama labda unajua, tunaweza sema mawasiliano yamedhoofika, si ndio?
Mm.
Alafu nasema tutoroke, toroka kwa hiyo mapenzi, si ndio?
Eh.
Naweza anza mbio, lakini mimi mwenyewe I'm not sijajiamulia kutoroka nitoke kwa uhusiano. Sasa ni kitu gani mtafanya at least tukue pamoja, kama even though imekatika, kurudisha hiyo nini sasa
Na sasa inategemea na mtu.
eh,
Kuna watu wengine wanakuanga na roho ngumu mwenyewe, unapata huu mtu ukimwambia aende, huyo ataenda. Lakini kuna wengine wame deep na mapenzi, unaona.
eh,
Kuna mtu amezama ndani ya mapenzi, hata ukimwambia aende, yeye mwenyewe hawezi enda.
mm, mm,
Unapata anaweza ongea na huyu mtu, anaweza change.
yeah,
Kuna wengine wanaweza change na wengine hawawezi.
hawawezi
Hawawezi. So hao hawawezi, unapata huyu mtu ukimwambia enda, we shika tu njia, anaenda, mnaachana, unatafuta mchumba mwingine.
Na hii dalili ya kukosa muda kwa pamoja, labda tulikuwa tunakuwa na kwenye wazungu wanaita vocation ama vocation, you normally have a dinner, alafu sasa you realize that imekatika, you don't have now muda wa pamoja mmekosa, ama unapata mpenzi anakuwa na visingizio vingi kutokuwepo.
Eh, mm,
Namwambia wache tupatane leo, anasema kesho nitakuwa labda amejinini ameshikana.
ameshikana.
Unapata yani hawaongeleshani, yani wanasema hawaonyeshi juhudi ya kutumia muda wao kwa pamoja. Sasa dalili kama hiyo tunaichanganua vipi? Like sasa mumu naangalia yenyewe umeone siku hizi wewe na mpenzi wako hamna maonini kwa pamoja, tunachangua hii kukosa muda wetu kwa pamoja, hmm?
Mm,
Tuna deal na hii situation aje? Tunaona wanasemanga aje, hisia ya pili ama inaitwa dalili za pili, tumekosa muda wa pamoja. Na hii maneno ina, yani unajua kama umezoea mtu na umekosa muda na yeye, inazidi kukera, yani inakera bana, inakera.
mm. Sasa unapata hii jambo linaletwa na mlikuwa mnaishi pamoja vizuri, lakini katikati ya safari unapata Unajua kuna inaitangwa hisia ama ni feelings ama ndo hizo tu
Mhm, Zinaitwa hisia.
zinapunguka hivi, unapata yenyewe mimi sina maana na huyu mtu, so acha nimwambie huyo sasa ni mama anamwambia baba hivi, kesho tuko na chama na ninafaa kuenda, na ni upuzi. Anaenda tu shughuli zake tu, maybe alipata mtu mwingine huko, anaenda kupatana na yeye, namwambia kuna kazi nimeitiwa na hakuna kazi ameitiwa. Unapata tu akimwambia kesho si tupatane, namwambia bado nimeshikana kazi, naendea mtoto shule, nafanya hii shughuli naenda kulima. Unapata tu shughuli za upuzi upuzi tu, anamwambia tu hivi.
Yaani tunakuwa na excuse zenye hazileti maana.
Eh, eh.
Labda nasema tupatane leo, anakuambia nitaenda, labda atasema excuse gani yenye inaweza kosa maana?
Inaweza-
Tupatane leo jioni, na anatoa excuse yenye inakosa maana kabisa.
Eti mara niko na nguo mingi za kufua, yani vitu hizo kama
Kama mwingine anaweza sema nitaenda window shopping.
ai,
Unajua haina maana kabisa.
hiyo haina maana.
Ume expect mtu na anasema ataenda window shopping. How sasa? Mwingine anaweza kuambia na expect akuje leo ama akuje kesho, na anasema ni kama hali ya anga hainifavor mimi.
Mm.
Sasa hali ya anga itakufavor aje? Na labda ni jua inawaka. Hizo ni excuse hazina maana. Alafu dalili ya 3 tunasemanga upungufu wa mahaba na ukaribu, ukaribu kabisa.
Tatu, karibu
Kama uko pale lakini hey, sasa kuna ishara za upendo ambazo watu tunakuwa nazo, yani unaona kama vile tunasemanga kukumbatiana, kuna kuanga na kubusiana ama kusema neno nakupenda inapungua kabisa.
eh,
Sasa yani mpenzi anakuwa baridi kuliko hata baridi yenyewe, mapenzi anakuwa baridi, hamuna joto.
hapo kama hapo awali nimekuambia, unapata feelings zenyewe zinaenda chini, unaona zikienda chini tu hivi hivi, unapatana na mtu ako hivi ni kama amenyeshewa, yani mapenzi ilikuwa sawa, lakini sasa hivi imeenda hivi eh.
Baridi unaingia kwa hiyo mahaba yenu. Kamejishiringi. Yaani si ati nimeshiringi nimeshikwa na baridi, lakini yani ile hisia yenye unaona pale ni dhahiri shahiri kuwa yani mko tu.
Mm. Unashangaa mvua imenyesha kwao ama na kwenu kuna jua, unashangaa sasa hii mambo
Nasikianga pia ati si hapa tunakuwa na migogoro ya mashamba nyingi sana. Migogoro huku, kuongeza kwa migogoro, tunamalizana na huu mgogoro, mgogoro ingine unafika, mara sijui ulikuwa unapumua kama punda.
eh, eh,
Yaani migogoro zenye hazina maana. Hizi migogoro tunazichambua aje?
hizi hizi migogoro kwanza kama wanawake hivi, wanawake wakishapenda wamependa, lakini mwanaume anaweza kuonesha mwanamke enyewe nakupenda kwa dakika zenye niko na, lakini mwanamke akishapenda ameshapenda.
Eh, mm, mhm,
Na sasa mwanamke akianza kuonesha feelings nini, mwanaume na yeye hata hiyo time na yeye hata yeye zake zitainuka.
mm,
Lakini sasa mkienda tu mbali hivi, mwanaume zake zimeshuka zimeenda kwa mtu mwingine.
eh.
Unapata sasa hata wewe ukipatana na yeye maybe siku moja huwezi kuwa na feelings zimeenda chini, unapata mwanaume ndio huyo amelegea hivi, unapata ai, hii mambo nayo imekuwaje?
Hizo ndio sasa tunakuwa na ugomvi mara kwa mara. Alafu hata mambo madogo tu, labda hakusema na kupenda, inaleta msisimuko mwingine mkubwa sana, mpaka unajipata yani kuambia tu mtu sijakupenda ni pia inaleta hisia ingine, yani kukosa kuvumiliana na huruma wakati wa kutofautiana. Lazima tukuwe na huruma wakati wa kutofautiana. Labda mimi wanasemanga I have a very hard heart. Ukishanikosea inachukua muda nijicompose, niseme yenyewe, nijirudi kwa hali zangu, ndio at least ni communicate, nikueleze mpenzi wangu, hapa na hapa umenikosea, naomba tufanye nini, tuzungumze, at least tupate urudiano.
Mm.
Sasa mimi nikishaenda, una feel like huyo ni kama anipendi, kwa sababu migogoro ni mingi kwenye mapenzi, si ndio?
Eh,
Na pia nini tunazisuluhisha aje? Tumesema kuwa hisia itapungua, nitafanya hadi hii hisia irudi. Ni mimi na mpenzi wangu tutakuja chini tujue ni njia ipi tutatumia ndio turudishe ile hali ya uhusiano ambayo ilikuwa imelegea. Nikilegea italegea ni iende iendange kabisa.
Na mwenzangu, venye umesema migogoro inaingia kwa kuvumiliana, unapata wengine wengi sasa wa Kenya hivi Wanaingia wanapata, unapata mtu ndo huyu amekusana mpenzi wake.
Mm-hmm. Mm.
Mtu anakaa karibu wiki hakuli, hataki kula juu ya mapenzi. Kazi tu ni kuamka kulia, unalala ni kulia, unapata na stress, unapata na pressure. Unapata huyu mtu alikuwa mkubwa, sasa hivi ndio huyu amekuwa mdogo. Sasa unapata huyu mtu amepata na stress mingi juu ati ya kulia juu ya penzi ya juu jamaa fulani ama mtu fulani washaachana, hawampendi nini.
Mm.
Unapata huyu mtu wenyewe alikuwa mkubwa, lakini sasa hivi ni mdogo juu ya stress, kamerudi kama katoto.
Kamerudi ni kama kabisa, yani ulikuwa bonge.
Eh,
Unajua mimi siwezi kuwa bonge. Unapata mtu alikuwa bonge. Wanaangalia watu wengine kwa hizi mitandao za jamii, unapata mtu ako na tumbo bigi, mzee amejaza mwili. Sasa ushangae huyu jamaa hajaionja mapenzi. Hiyo mwili haitaki gym.
eh,
Hiyo mwili itoe kwa barabara kila siku asubuhi kupunguza mwili. Ukitaka mwili ipunguke kwa siku 2, fanya aje?
mm,
Pata heartbreak.
eh.
Hisia ya tatu tuko na yani kutojali au kupuuza,
Kwisha wewe, ukipata heartbreak kwisha wewe, wewe umeisha.
mwili itarudi chini.
Eh,
Tukiangalia hisia ingine ya hii ni kutojali ama kupuuza. Labda umepata missed call yangu hauangalii tena, unapata kuwa yani mapenzi haitii maanani, yani hisia au mahitaji yako.
ah,
Unawaza kusahau tarehe muhimu au hata mambo ulikuwa unayachangia katika kalenda yako, kwa sababu yani mtu akujali na yani ni birthday yako bana, lakini mtu anakuambia, anakutumia inbox, happy birthday. Hiyo maneno unaifanya aje?
na mwenzangu, na venye unajua sasa hii mambo ya kupuuza SMS ama simu nakupigia, hii inatokana na nimekuja nika promise kitu sija fulfill. Huyu mtu nitamuona aje? Huyu mtu hana maana kwangu, ananipigia aje na nilimwambia anipee kitu, alinipromise kitu fulani na hakutimiza. Unapata nikimpigia tu naangalia tu simu hivi, angalia tu message hivi, message karibu 150, unapuuza tu juu haukufulfill ile promise ulikuwa umeahidi. Unaona sasa hii ndio inaleta sasa ile mapuuzo, unapata nampigia simu uchukui, natuma SMS, uko online na kuona uko online, uko active lakini respond.
Sasa ndio tunasema hiyo ni zingine ambayo tumesema ni kutojali. Kuna kukosa mipango, yani mipango ya baadaye. Mara nyingi ama katika hali ya uhalisia, nikiwa na mtu huwa tunajaribu sana kupanga, wazungu wanaitwa future pamoja.
Mm.
Na sasa unapata uko kwa future peke yako, but yeye ako kwa future yake. Yaani uko kwa future yako tu, yaani kila mtu ako na future yake, labda future ziko mbili. Wewe kwa sababu hapo tumekosa mipango ya baadaye, si ndio?
Eh, bana.
Wewe unapanga kuoa na yeye, lakini yeye ako na mwenye amepanga kuoa. Sasa mipango ni mbili, yaani mko hapa, lakini kila mtu, mimi nataka nikuwe huku, yeye anataka akuwe huku.
Eh,
Sasa tutasaidiana aje hali kama hizo? Okay, unaweza pata mapenzi huonyeshi nia ya kupanga mambo ya baadaye pamoja. Mambo ya baadaye sana sana ni kama familia hampangi, mnaweza kuwa mnaepuka mazungumzo kuhusu mkatabali wenyu. Sana sana hii mkatabali wenyu ni maisha ya baadaye. Kama saa hii tukishamaliza hii tutafanya nini, na tukishamaliza hii pia tutafanya nini, unaona?
mm.
So kama hapo ya nimeona like ni kukosa mipango, yafaa pia nianze kujipanga venye nitatoroka. Yaani tuko kwa hii nini, lakini hakuna mipango yoyote. Wewe tu ni kuja tu, yaani hata haupangi kitu yoyote kuhusiana na venye tutaishi kesho. Eh,
Sasa mwenzangu ndo unasikianga umoja ni nguvu, kutengana ndo udhaifu.
eh,
Hatuwezi panga kitu, tuseme nataka kuanzisha biashara.
mm, mhm,
Mi mwenyewe okay, niko na uwezo kidogo, lakini mi mwenyewe siwezi make nikiwa peke yangu, so lazima nikuje nikwambie hivi, kuna plan fulani niko nayo, nataka kuanzisha biashara fulani, nataka tushikane, tuungane mkono, tuinue, tushike hii kitu tuinue, at least grow.
eh, mm, tupeleke mbele.
Lakini sasa mi nikijipata niko peke yangu wenyewe, nitaendelea tu, nitakuforce, ifike tu mahali mi nishinde huyu mtu, niachane na hiyo.
Mm,
So unapata hii kitu inaleta, unapata mtu alikuwa na dream yake, lakini sasa imefifia tu, imeenda juu.
oh,
Sasa anashindia nikikwambia kitu tufanye, hautaki. Sasa inafanya mimi niachane nayo, ama tu maybe inaweza end up to stage ya Wewe niachane na wewe, niende nitafute mtu mwingine ako na maana, nikimwambia tufanye hii jambo, tunafanya.
mm,
Wacha wewe na nakusukumia kila mara tu nakusukumia tufanye hii na hutaki. Juu sijui deal ni kama hutaki ama ni sasa hii jambo inaleta shida sana.
Changamoto kabisa. Sasa kukosa mipango, na lazima kama uko kwa uhusiano unaona mipango yenyewe imeanza kuyumbayumba, hizo ni dalili zimefika kuwa wewe na mpenzi wako the pathway ipo karibu kufika. Kushuku au kukosa uaminifu katika mapenzi, hiyo ni hisia ambayo pia itaonyesha kuwa hii uhusiano niko nayo si halali ama imeanza kudhoofika. Mmoja anakuwa na wivu au kupitia kiasi cha anaficha mambo yake, anajifanyia mambo yake. Tunakuwa na kuongezeka kwa mashaka au kukosa wazi katika ile nini yenyu, unakosa wazi na mashaka inazidi kuongezeka. Ukijipata hiyo hali imekukumba sana, jua hiyo mapenzi yako ni kama inaenda, tunasema ni gasi lazima iko karibu kuisha.
Namna jambo la mwisho ni kushuku ama kukosa ule uaminifu.
Yeah, kabisa.
Unakosa kuamini mpenzi wako. Kwa maana alikwambia anaenda, maybe leo anaweza kuambia acha niende soko nikimbie na kuja. Akikuja tena, kuna kitu nimesahau soko, wacha niende na kuja. Sasa wewe unaanza kumshuku, na hii kwenda kwenda soko hii mara mara, hii ni kama kuna jambo hapo.
Yeah. Yeah.
Tunapata hii jambo nayo imeleta shida sana na jenda kwanza ya wanawake kwanza wakisikia hivi wanakasirika, unajua very sensitive sana, wanakasirika bure, yani unapata wamefimba, unapata sasa hii jambo imeleta shida sana.
Very sensitive.
Sasa mwenzangu, hii jambo nayo tunaweza fanya aje tuisuluhishe?
Suluhisho ya kushuku mwenzako ni kurudisha uaminifu. Kama ulikuwa unarudi nyumbani mapema na wewe ni mwanaume, rudi nyumbani mapema kwa wakati ufaao, alafu maneno itakuwa sawa. Alafu kumbuka, uhusiano wote unahitaji mawasiliano, kujitolea na kuelewana. Ikiwa unahisi kuwa mapenzi yanayumba, ni busara kuzungumza na uwazi kwa mpenzi wako ili muweze kurekebisha mambo au kurudi pamoja. Je, ungetaka ushauri wa namna ya kuzungumza kwa mapenzi au kuhusu uhusiano wako? Unaweza weka katika comment section, na pia sisi tutakufanya kusoma na kukupea wewe inaitwa feedback ambayo unahitaji. Hii ni Two Wrongs Podcast, tunaondoka kwa sasa. What you can do, subscribe. Wanasemanga sign out. Sign out.
Unafinya hiyo kengele, una subscribe, una comment hapo chini, una like, una share kwa friends, mambo inakuwa sawa.
Bas, tusha sign.